Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Ni mimi mwinjilisti wa Mungu ambaye ninakuletea ujumbe kutoka kwa Roho Mtakatifu. Kabla haujajua ni ujumbe gani, ninaomba kwanza nimkaribishe Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, muumba mbingu na dunia, Mungu mwenye nguvu, Mungu uketie mahali pa juu patakatifu sana palipoinuka, ninakushukuru, ninakutukuza kwa kunipa kibali majira na nyakati kama hizi kuandaa ujumbe huu ambao umependa na umetaka watu wako waweze kuusikia. Baba, ninakushukuru, ninakutukuza. Asante Jehova, asante mfalme wa falme, asante Bwana wa mabwana, asante Simba kabila la Yuda. Tazama muumba mbingu na dunia, ninatiisha mamlaka zote za kuzimu, ninatiisha majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ninasambaratisha kila mvutano uliopo Bwana, ili nisiweze kutoa au kupeleka ujumbe huu kwa watu wako uliowakusudia. Ninajifunika kwa damu ya Yesu, ninamfunika hata yule ambaye atabahatika kuusikiliza huu ujumbe, ninamfunika kwa damu ya Yesu. Nafungua fahamu na akili zake ili atakapoweza kuusikia akapate kufanyia kazi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, karibu, karibu Roho Mtakatifu, ukaseme na ukapeleke ujumbe huu kupitia kinywa changu, maana mimi bila wewe si kitu, katika jina la Yesu, amen. Amina. Basi leo nina ujumbe kutoka kwa Roho Mtakatifu. Nilikuwa katika kuomba. Nilipokuwa katika kuomba, Bwana akasema nami, akaniambia, waambie watu wangu ninawapenda sana. Waambie watu wangu ninawapenda sana. Mungu ni Mungu mwenye rehema. Wamrudie Mungu kwa toba. Yeye atasamehe maovu yote. Niwaambie, Mungu amesema anawapenda sana watu wake. Anatamani aone wameanguka katika toba wakitubu. Mungu anatamani aone watu wamefua mavazi yao wamekuwa wasafi. Mungu anatamani aone hivyo, lakini watu wake hawajali kabisa. Mungu anasema anakuja upesi kumlipa kila mtu na ujira wake. Anasema ole wao wasiofua mavazi yao. Bwana anakuja upesi kulichukua kanisa na kumlipa kila mtu na matendo yake na maovu yake. Waambie nakuja upesi sana. Mwisho wa kunukuu. Mpendwa, umeshasikia maonyo mengi, umeshasikia jumbe nyingi, yamkini ukawa unazipuuzia, yamkini ukawa unazichukulia kwa namna ya kawaida sana, lakini ninaomba uchukue huu ujumbe. Ni mfupi, hauna vitu vingi, lakini ndicho nilichokipokea na nikaambiwa kabisa, wapelekee watu wangu, waambie watu wangu. Ni wewe ambaye utabahatika kusikiliza huu ujumbe. Mungu amekuchagua upate kuusikiliza ili uweze kujiandaa, ili uweze kutubu. Jamani, toba ni kila inapoitwa leo, kila saa Mungu anataka tutubu, kwa sababu siku ya mwisho itakuja kama mwivi, hakuna anayejua utakutwa wapi, haijulikani. Kwa hiyo Mungu anataka kila mtu atubu. Sio ukitubu leo unasema kwamba nimemaliza kutubu, sasa unasema hapa basi. Toba ni muda wowote, wakati wote. Uko barabarani umekumbuka kutubu, wewe tubu tu, kunatembea kimoyomoyo, tubu, kwa sababu hujui ile siku itakukuta wapi. Mungu anataka watu wafue mavazi yao. Unafua mavazi yako kwa vipi? Unafua mavazi yako kwa toba. Mungu anataka watu wakae tayari. Tena anasisitiza, anakuja upesi. Anakuja upesi kulichukua kanisa. Kanisa ni nani? Ni mimi na wewe. Mungu anataka tuwe wasafi, tuangalie tuwe wasafi, tusichafue mavazi yetu.
Lakini pia nikapewa ujumbe kwa ajili ya wachungaji, nikapewa kwenye Malaki 1 ule mstari wa 6. Neno la Mungu linasema hivi, nitausoma. Mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Wewe utakayeusikia huu ujumbe, ambaye ni mtumishi wa Mungu, umepewa dhamana ya kuchunga kanisa, sijui ni mtumishi, ni mchungaji, sijui ni mwinjilisti, sijui ni mtume, sijui ni nabii, sijui ni mwalimu. Ujumbe wako utaupata kwenye Malaki 1 na ile sura ya 6. Malaki sura ya 6, Malaki sura ya kwanza mstari wa 6. Kuna ujumbe wa watumishi makuhani wa Mungu. Mtasoma pale, mtajitafakari. Lakini pia nikapewa ujumbe kwa ajili ya kanisa. Bwana anasema kanisa limetiwa unajisi, wamejichafua, wamemwacha Bwana, wamefuata matendo yao. Kanisa limejitia unajisi, watu wamejichafua, wamemwacha Bwana, wamefuata matendo yao. Sasa Mungu anataka kanisa pia liingie kwenye toba na rehema, kwa sababu wamejichafua, wamemwasi Mungu, wamefuata matendo yao. Wamefuata matendo yao. Hahubiriwi tena Kristo. Watu wamekuwa ni watu ambao hawaeleweki. Matendo yanayoendelea kanisani ni matendo ya kinyaa. Jumbe za kanisa nimeshapewa mara nyingi sana, lakini Mungu bado anasisitiza kanisa limemwacha. Lakini pia nikapewa ujumbe kwa ajili ya wanandoa. Huu ujumbe ulikuwa ni mfupi sana. Mungu alisema niwaambie wanandoa, Mungu anachukia taraka. Mungu anachukia talaka. Mungu hataki watu waachane. Mungu hataki wanandoa waachane. Wewe mwanandoa utakayesikia hili neno, naomba, Mungu anasema anachukia taraka, anachukia watu kuachana, kwa sababu mnapoachana ndio mwanzo wa kuzaliwa kwa mambo mengine ambayo yatakuwa ni machukizo kwa Mungu. Ukimwacha mke wako misi kwamba utatafuta mwanamke mwingine, ni chukizo kwa Mungu. Ukiachana na mume wako misi kwamba utatafuta mwanaume mwingine ambalo ni chukizo kwa Mungu. Kwa hiyo ili kulinda ndoa yako na kulinda usimkosee Mungu, baki kwenye ndoa yako. Mungu anachukia kuachana. Mungu anachukia talaka. Ujumbe wangu wa leo ni mfupi, ndiyo Bwana alionipa nikuletee, na ninaishia hapo. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze wewe utakayesikia ujumbe huu, akusaidie uweze kuchukua hatua ya kufanyia kazi. Changamka, muda umekwisha. Tubu kila wakati. Angalia sana taa yako isiishiwe mafuta. Angalia sana usitembee katika giza. Muda wote jitahidi kutembea katika nuru ya Kristo. Amina. Mungu akubariki. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakutukuza kwa ajili ya ujumbe huu ambao umewapa watoto wako na ulinipa ukasema unataka ni upeleke kwa watoto wako, na mimi nimeupeleka kama ulivyoniagiza. Basi Mungu, wale uliowakusudia ukawaguse wewe mwenyewe Bwana, ili wakapate kuusikia ujumbe huu. Ninawafunika kwa damu ya Yesu, najifunika kwa damu ya Yesu pia, katika jina la Yesu, amen.